Karibu kwa Shamba Shape Up.
Karibu kwa Shamba Shape Up.
Mwaka huu tunasherehekea miaka 10 ya kipindi chako murwa cha televisheni.
Kwa mara nyingine tumezuru kote nchini Kenya kukutana na wakulima wenye bidii
Tunawasherehekea kwa kuwapa mbinu na maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata hali ya hewa inapozidi kubadilika.
Tunawapa msaada wanaohitaji kuzalisha zaidi
Wapate mavuno zaidi.
na waongeze kipato chao,
Tunakutana na jamii zao na kuingia jikoni mwao kuchambua wao wala nini, kinatoka wapi na ni jinsi gani kinaweza kupikwa visafi, haraka, yenye afya na kwa bei nafuu.
na wakati huo huo kuongeza virutubishi kwa jamii,
Tutaona jinsi wakulima kote katika kanda hili watanufaika kutokana na mashauri ya wataalamu wetu.
huku wakijifunza baina yao kwa kila njia.
Jiunge nasi katika safari hizi na jumuika katika uzoefu wa wakulima huku wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Mtazamaji mpendwa, tungependa kukujulisha kwamba kipindi hiki kilirekodiwa kabla ya kuzuka kwa ugonjwa hatari wa korona Kenya na Tanzania. Jambo na karibu.
Kwa Shamba Shape Up.
Leo tuna kipindi maalum.
Ndiyo kabisa, wakulima wengi wangependa sana tushughulikie hii habari ambao wanasikia kwamba nyama inaongezewa hifadhi au vihifadhio au preservatives. Sasa mimi nafuatilia ule mshururu wa baridi au cold chain.
Cold chain?
Ehe, sasa mimi nitashughulikia kuona nyama vile inatoka pale kichinjio ikienda kwenye mauzo pale kwenye supermarket, na ndipo basi wewe mkulima wetu uweze kujionea kwa macho.
Natamani sana kuona kwa macho.
Haya basi, twende kazi, twende kazi.
Twende.
Na hapa ndipo simulizi letu linapoanzia, katika mahali ambapo wewe mkulima wetu unawasilisha matokeo ya bidii ya kazi yako, ng'ombe wako kwenye kichinjio. Naenda kujua ni nini kinafanyika kwenye nyama, kuanzia pale inapotoka kichinjioni mpaka inapofikia kuuzwa kwenye maduka makubwa, kuhakikisha ina ubora unaohitajika. Kufanya hivi nakutana naye Bwana Edwin Aziz. Aziz ndiye anayesimamia kituo cha kusindika nyama kwenye moja kati ya maduka makubwa hapa Kenya.
Utastahili kuosha gumboots zako,
Na hapa inaonekana usafi ndio unapewa kipaumbele. Hebu tusafishe viatu. Sasa niko makini kujua nyama itafika muda gani. Sasa kutoka hapa ndio mnagojea magari yalete nyama.
lakini tunaosha mikono kwanza.
Oh, safi zaidi. Acha nioshe mikono. Hakuna mtu anayeruhusiwa katika kiwanda hiki cha usindikaji mpaka wawe hawana kitu chochote kinachoweza kuharibu nyama. Wakati tukiwa na Edwin tukijisafisha, gari la mizigo linafika. Madereva wanapendelea kuleta na kusongesha gari karibu iwezekanavyo na milango ya mbele ili kupunguza uwezekano wowote wa uharibifu. Gari lazima liwe na jokovu na kwa hali ya baridi sahihi, na pia iwe na muhuri wa kufunga kuthibitisha hakuna mtu amehitilafiana na mzigo uliobebwa kutoka kichinjio hadi hapa kwenye kiwanda. Hii ndiyo mwanzo wa mnyororo wa ubaridi au cold chain. Inaweka nyama katika hali ya ubaridi kuanzia kichinjio hadi eneo la mauzo kwenye maduka makubwa. Tuko kituo gani hapa?
Hapa ile inaendelea ni kupokea nyama.
Na ni kuku tu ambazo mnapokea hapa?
Hapana, pia tunapokea ng'ombe, mbuzi na lamb.
Bwana Edwin, hebu tuelezee utaratibu wa kuhifadhi nyama ukitumia barafu au cold chain.
Gari yote ikituletea nyama kutoka kwa slaughter, tutaikubali ndani ya plant ikiwa na temperatures kati ya 1 degrees to 5 degrees. Ikiingia ndani, chiller zetu zina run na temperature ya 4 degrees. Ikitoka pale kwa production, unaona inachukua wakati mdogo pale dispatch, order zinaingia ndani, tunazifanya kwa haraka na the same speed tunaziweka ndani ya gari, of which zinahakishwa na inaenda mara moja kwa maduka. Kwa hakika ukimaintain ile baridi, nyama itakuwa fresh hadi mwisho wakati itafika kwa display ya customer.
Sasa tuzungumzie kuhusu nyama ya ng'ombe. Nyama ya ng'ombe wakati ambapo mnaipokea hapa, kitu cha kwanza ambacho mnafanya.
Yes. Wakati gari imekuja kutoka kwa slaughter, Quality assurance lazima ahakikishe kuwa temperature ya gari ina confine na sheria zetu. Kisha baadaye tutafungua milango ya gari tena, tutapima temperature ya nyama. Tunakubali nyama ikiwa na temperature kati ya 1 degree to 5 degrees, but the best temperature ya nyama kupokelewa hapa ni 4 degrees.
Mara tu nyama inaposhukishwa kutoka kwenye gari, inaenda moja kwa moja mpaka kwa eneo la mapokezi kupimwa na kukaguliwa kiwango cha ubora.
Sasa hapa mahali tupo ni mahali pa kupokea nyama. Receiving clerks wanaandika, wana take the total weight.
Uzito ule ambao unafaa.
Uzito, exactly.
Ndipo maana wakavaa samawati.
Ndivyo.
Haya basi, tutembee tuone mengi. Baada ya nyama kutoka katika eneo la upokeaji, inaning'inizwa kwenye hizi vining'inizi vya chuma na kubebwa kwenda hatua nyingine, jokovu la kuweka nyama baridi. Na kwa aina ya rangi kwenye mlango huu, hapa ni kwa wale wenye kuvaa rangi nyekundu. Na wasimamizi kama sisi waliovaa nyeupe, tunaweza kwenda popote. Oh, kuna baridi sana hapa ndani. Na sasa hili ndilo jokovu la nyama. Lina kazi mbili muhimu. Kama nyama inaenda moja kwa moja kwenye sehemu ya usindikaji, kukatakatwa na kuwa tayari kuuzwa, inaweza kuwa ngumu kula. Badala yake, kuning'inizwa nyama kunasaidia ladha na kuilainisha. Pili, jokovu la nyama hufanya nyama iwe baridi, ambapo inazuia bakteria kuharibu nyama. Baada ya kutundikwa au kuning'inizwa kwa mpaka siku 3, nyama inaweza kwenda sehemu ya kusindika. Na hawa hapa watu waliovalia nyekundu. Hawa tu peke yao ndio wanaruhusiwa kukata nyama. Mara nyingine kuepuka uwezekano wa nyama kuharibiwa na watu kutoka sehemu nyingine. Na ni wataalamu wa kukata nyama. Hapa ndipo mifupa inapotolewa. Viungo vizuri vinakatwa hapa. Na hizi hapa soseji. Pale kuna nyama ya kusaga. Inavutia. Sasa hapa tunapata bidhaa kama gani?
Napata bidhaa kama short ribs, ona kama hii. Kuna T-bone nzuri sana, nyama ya kuchoma.
Sasa tukitoka hapa tunaenda sehemu gani?
Kitoka hapa nyama ikishatengenezwa na imewekwa kwa kreti, tunaenda kwa ile chiller yenye itapatiwa TO zitasavisiwa na iko sehemu hii.
Mara baada ya nyama kukatwa, tunaenda tena kwa watu wenye kuvalia samawati au bluu na jokovu la kupanga. Hapa ndipo oda au maagizo zinapotayarishwa ili kurudi kwenye gari kwa ajili ya kutumwa kwenye maduka makubwa. Na bado ni kama tunatembea ndani ya jokovu. Unaona kwa nini naitwa mnyororo wa baridi. Angalia haya masanduku yote. Na mwisho tumerudi tena kwenye eneo la mapokezi. Hapa ndipo oda zinapakiwa tayari kutumwa kwenye maduka makubwa tofauti. Na sio tu kwa magari kuukuu masanduku yanawekwa ndani. Ndani ya gari lenye jokovu au baridi. Oda zimekamilika, milango imefungwa, baridi ibaki ndani na imefungwa kwa nje na muhuri wa kufungwa umewekwa.
Wakati tumemaliza kuweka mali kwa gari, tumeweka seal. Kutoka hapa ile branch ya kwanza itasimama, hapo ndio seal itakatwa. Watatake temperature ya gari ikiwa kwa branch na the shortest time ku offload.
Kwa hivyo sasa ubora wa nyama mnahakikishia mkulima.
Kabisa. Kwa hakika ukimaintain ile baridi, nyama itakuwa fresh hadi mwisho wakati itafika kwa display ya customers.
Sasa tuliona mle ndani kulikuwa na vibandiko au labels.
Yes.
Zina umuhimu gani?
Just for traceability itatusaidia. Kwa sababu kila consignment iko na batch number yake.
Kwa hivyo wasema kwamba sasa nikienda ninunue nyama leo, ikuwe na hitilafu, nikuje nilalamike hapa, mtafuatilia
na tujue shida ilitokea wapi. Tunajaribu sana venye tunaweza ku maintain ile freshness all the way to the receiving to the customer's basket.
Na gari hilo linaondoka, nami pia naondoka. Nataka kuona nyama zote nzuri tayari kuuzwa.
Nataka kuona kama nyama hii wakati wa kuuzwa, kama bado iko na mwonekano mzuri kama ilivyoondoka. Na tumefika hapa sehemu ya nyama kwenye duka kubwa, na hakika hii nyama inavutia.
He, Tony, afadhali nimekupata. Nimepata simu ya dharura kutoka kwa mkulima. Anasema kwamba anavuna parachichi zake na anahitaji msaada. Kisha ana shida na jikoni yake ambayo iko na moshi nyingi sana.
Haya, nafikiri tukiondoka wakati huu tutafika hapo kabla ya kipindi cha mapumziko.
Wafikiri tuweza saidia? Aha, kuwa nasi kwa Shamba Shape Up.
Lakini kwanza, nzige wa jangwani ni wadudu hatari sana na wanaweza kuharibu mazao yako. Nzige wakubwa wanaweza kula uzito wao wenyewe kila siku. Kuna makundi matatu ya nzige unayotakiwa kukaa chonjo nayo. Nzige mdogo ni mweusi na hawezi kupaa. Wanatembea katika makundi makubwa yanayoitwa bendi kama hivi. Nzige ambao hawajakomaa ni wekundu na wanafanana hivi. Nzige waliokomaa ni wanjano na wanafanana hivi. Haya ni maeneo ambayo kwa sasa yamevamiwa na nzige ndani ya Kenya. Maeneo yaliyoathirika sana ni mekundu. Tunaonyesha sehemu nzige wengi wameripotiwa. Hivyo kuna uwezekano kubwa wa wadudu hawa kuharibu mazao vibaya sana. Maeneo yaliyoathirika kwa kadri wenye rangi ya chungwa. Tunaonyesha nzige kiasi wameripotiwa na kuna hatari ya nzige kuharibu mazao sasa na kuna uwezekano hali kuwa mbaya. Maeneo ya uvamizi kidogo ina rangi ya njano na ni ambako kuna hatari kidogo ya uvamizi wa nzige. Inamaanisha uharibifu kidogo wa mimea au hakuna uharibifu uliosababishwa. Hatari ya nzige iko juu kwenye kaunti za kaskazini na baadhi ya kaunti za kati. Marsabit na Samburu ziko katika hatari kubwa. Isiolo, Laikipia na Turkana pia yako kwenye hatari. Makundi ya nzige pia wameshaonekana Meru, Baringo, Tharaka, Tana River, Garissa, Nyandarua, Uasin Gishu, Kakamega, Nakuru, Kericho, Nyeri na Narok. Kaunti hizi pia ziko kwenye hatari ya uvamizi wa nzige. Makundi ya nzige wandogo wameonekana Garissa, Tana River, Tharaka, Meru na Nyeri. Wakulima walioko katika maeneo haya, tafadhali kuweni chonjo kwa nzige hawa wandogo. Kilifi, Kwale na Taita Taveta huenda wakawa na nzige wengi ambao hawajaripotiwa. Nzige wa jangwani ni kama moto, na wewe kama mkulima mmoja huwezi kuwadhibiti peke yako. Hata hivyo, serikali ina ndege ambazo wanaweza kupaa juu kwa juu kwenye maeneo yaliyoathirika sana na kupulizia nzige hawa dawa ambayo itawaangamiza. Ni muhimu sana uwasiliane nasi kwa namba yetu ya simu kutuambia kama umeona au haujaona nzige katika eneo lako. Usishangae. Pia tunataka kujua kama haujaona nzige yoyote. Tujulishe unapoona parare mweusi, nzige mwekundu ambaye hajakomaa au nzige aliyokomaa kwa njano. Hili ndilo la kufanya. Tuma neno locust kwa 21606 na tutawasiliana nawe. Lawrence!
Ah, habari.
Oh, habari.
Jambo.
Oh, mzuri sana.
Nzuri sana, mzuri sana.
Salama.
Tumefurahi kufika hapa. Habari yako?
Yeah, right.
Habari mzuri.
Ndio, karibuni kwetu.
Asante sana.
Na hapa wakulima wetu Laurence na Margaret Mwema. Hakuna muda wa kupoteza, naenda kumsaidia Laurence kwenye maparachichi.
Na nitaenda kukutana na mtaalamu wa upishi. Wakati huo mama anaweza kuanza kuandaa jiko.
Mpango mzuri Karo, twende.
Tuonane baadaye mama.
Ni muda wa kuvuna parachichi na Laurence anataka kupata pesa zaidi kwa ajili ya mavuno yake kwa kuyauza kwa masoko ya nchi za nje. Lakini kufanya hivi, ngozi lazima iwe haijaharibika, haina rangi ya udhurungi au brown popote au kuoza. Kasoro yoyote kwenye ganda kunapunguza bei. Hivyo tumemwomba Virginia na Peter kutoka Olivado kutuonyesha namna bora ya kuvuna.
Naona tayari wameanza.
Virginia, na shughuli ya mavuno ya parachichi ya mkulima wetu Laurence.
Yes. Ndio.
Laurence, wacha nikuulize basi, hapa katika eneo hili bila shaka uko na wakulima ambao ni marafiki zako, wanavuna parachichi zao au avocado zao kivipi kupata mavuno?
Wengine hutumia mikono, wengine miti, miti wanapiga matunda yanaanguka kwa mikono wakiwa wamepanda kugonga yanaanguka.
Miti anapiga. Na wewe je, nikuulize, ushawahi panda huu mti wa avocado?
Nilipanda zamani, nilikuwa nikipanda siku hizo, lakini siku moja sijui kwa bahati mbaya mguu ukateleza, nikaanguka chini, nikavunjika mguu, mkono wangu wa kike ukavunjika.
Ukaanguka? Virginia, wasikia masaibu ya mzee Laurence?
Yes.
Haya basi, tuambie ni changamoto gani ambazo wakulima wengi wanapata wakati wa mavuno yao ya parachichi?
Akienda kupanda ni rahisi sana yeye mwenyewe kuanguka akaumia.
Kuanguka chini akaumia.
Tena akienda kutumia kijiti kuchapa hii mti ndio matunda iweze kuanguka ni vibaya, sababu akiipiga hii matunda inaweza ikakatika na ikamgonga.
Na pia hiyo ni ajali.
Ni ajali.
Lile tunda likianguka chini, si pia litapata kuumia, maanake linakuta mawe, linakuta
Likianguka litapata mawe, litaumia, na mimi kama mnunuzi sitaweza kuinunua.
Maanake iko na majeraha majeraha.
Ina majeraha na hata kwa soko hakuna mtu ataweza kununua.
Kutumia fimbo au kijiti kuvuna sio tu hatari kwa kumuumiza mkulima na kudhuru mti, zinaweza kuharibu matunda pia. Matunda yanapoanguka chini yanaweza yasionyeshe kuharibika kwa nje, lakini baada ya siku chache ukiangalia ndani linaweza kuwa jeusi pale lilipoanguka chini. Wanunuzi wataepuka wakulima wanaosambaza aina hii ya tunda.
Ungehimiza wakulima watumie vifaa gani au wafanye nini?
Tunahimiza wakulima watumie harvesting pole.
Kuna mti spesheli ambayo watatumia kwa kuvuna, kama huu Bwana Peter anaotumia.
Kuna mti spesheli inatumika kama hiyo
Bwana Peter, karibia hapa tuone ni kazi gani unafanya, na bila shaka unafanya kazi kwa bidii. Hiki ndio kifaa kile ambacho unakiita spesheli cha kuvuna.
cha kuvuna, kwa kimombo twakiita harvesting pole.
Naona pia unaweza ongeza urefu kulingana na mti ama
Kulingana na urefu wa mti unafinya hapa na unarefusha, unahakikisha umenasa hapa.
unanasa vizuri hapa.
Hapa mwisho kuna hiki kifaa unafinya hivi.
Na hicho kifaa hapo.
Ukifinya hivi, pale mbele tuna makasi, ni kama kisu hivi.
Inaonekana ni kama kisu hapa, kikali kabisa.
Ukianza kukata parachichi yako, hakikisha si kifupi karibu kushika hii parachichi yenyewe, lakini isikuwe mrefu kama hii
Pale tunda iko. Isikuwe mrefu sana kama iko sawa.
na ising'oke.
Na ising'ooke pia. Ai, naona Bwana Peter pia akabeba begi hapa.
Akishakata matunda ataziondoa azieke hapa kwa hiki kibegi.
Kwenye huu mfuko. Huu ni mfuko pia spesheli.
Umetengenezwa na material laini kabisa.
Laini kabisa.
Polithini
Iko laini, inashikilia matunda na inasaidia pia matunda isinguzane nguzane
Sasa inashikilia matunda. Guzane guzane. Kwa hivyo matunda hapa yanawekwa kwa taratibu pole pole.
kwa utaratibu pole pole,
Kwa hivyo mkulima ni kama anaekelea yai pale.
ni kama yai. Na pia ukienda kutoa uweke hapa, watoa pole pole, unaweka tu kwa ustani taratibu, unafikisha katikati, iwe imebeba 15 kilo 15.
Ai, taratibu. Kilo 15.
Kilo 15.
Ikipitisha hapo hamtaki.
Kipitisha hapo hatutaki.
Mimi naona sasa tuanze kuvuna ili hizo pesa tupate, ama aje Bwana Laurence?
pesa tutapata.
Wakulima kumbukeni, vuna parachichi kutumia fito ya kukata ili kila tunda lichukuliwe kivyake na kuhamishwa kwenye pakasha bila kujigonga au kukwaruzika. Matunda yanapaswa kuvuna yakibakishwa na kikonyo kidogo. Kama vikonyo vinavunjika, tunda litaharibika haraka. Fanya hivi ili upate bei nzuri wakati wa kuuza.
Kirusi cha korona husambaa pale unapogusana na chafya au vitone vya kohozi kutoka kwa mtu aliyeambukizwa. Watu wenye umri zaidi ya miaka 60 pamoja na watu ambao kinga yao ya mwili zipo chini au wana magonjwa kama kisukari, ugonjwa wa moyo au ukimwi wako katika hatari ya kuugua ugonjwa huu. Wanahitaji kuwa makini ili wasipate maambukizi ya hivi virusi. Usifanye mzaha, hata vijana wanaweza kuambukizwa na hata kusambaza virusi hivi. Tabia njema za kijamii Zinaweza kuzuia virusi kusambaa. Kaa nyumbani na epuka sehemu za mikusanyiko wa watu. Acha nafasi ya mita 2 kutoka kwa mtu mmoja hadi mwingine. Usisalimiane kwa mkono au kukumbatia. Epuka kukaribiana na mtu anayeugua. Wazee wanapaswa kukaa nyumbani. Unaweza kuwasaidia wanafamilia wazee au majirani kwa kuwaletea vyakula na madawa hadi milangoni mwao. Kama umesafiri, jiweke karantini. Hii inamaanisha ukae nyumbani kwa siku 14 bila kutangamana au kuonana na watu wachache peke yake. Kama una dalili za homa au joto mwilini, kikohozi au tatizo kupumua, wasiliana na daktari au fika hospitalini kuomba ushauri zaidi. Tabia na desturi bora binafsi zitakupunguzia hatari ya kuambukizwa. Fanya zifuatazo. 1. Osha mikono yako vizuri kwa maji na sabuni kwa angalau sekunde 20 kama mara 10 kwa siku. 2. Epuka kugusa uso wako. 3. Kama huna tishu, chafya au kohoa kwenye mkunjo wa mkono wako, sio kwenye kiganja. 4. Osha na upige pasi kitambaa cha mkono kila mara. 5. Safisha au tumia vyeuzi kwenye maeneo vya kugusa kama vile simu, meza, viwasha taa, vifunguzi vya milango kila siku. 6. Kwa kutumia pesa, epuka pesa taslimu. Tumia mitandao au kadi za benki mara nyingi kadri uwezavyo. Na 7. Piga jeki kinga mwili wako kwa kula matunda na mboga mara nyingi kwa siku. Kwa pamoja na kwa tabia njema, tunaweza kukinga virusi visisambae. Muda wa boresho letu la mwisho siku ya leo. Mama ana umri wa zaidi ya miaka 70 na bado anakusanya kuni ili aweze kumpikia mzee. Kuwasha moto wa jiko kunaweza kuwa na moshi mwingi sana na sio mzuri kwa afya yako. Ni ghali na inachukua muda mwingi. Tuna suluhisho la hili. Tumtambulishe mama kwa mtaalamu wetu wa leo, Agnes Kalonje. Anajulikana pia kama Jikoni Magic kwenye mtandao ya kijamii. Unapika nini mama?
Napika maharagwe
Itachukua muda gani ili iive? Kama masaa mangapi?
masaa 3.
Masaa 3. Na wacha nikuulize, hii kuni huwa inakupatia madhara yoyote?
Kukohoa, inakohoa sana.
Unakohoa sana.
Hata ukiona si mzuri hii maso, si mzuri kwa sababu ya hii ya moshi.
Kwa sababu ya moshi.
Zawadi ambayo nimekuletea itakusaidia kuhifadhi wakati wako. Kupika itakuwa haraka haraka, moshi hakuna. Kwa hivyo ukipika ni usafi kila mahali. Alafu pia kutumia kwa stima itakuwa haikuli pesa
Pesa mingi au
Pesa mingi.
nyingi, na ukishatumia tu mara ya kwanza hautawahi rudi kwa kuni yako tena.
fanya haraka.
Basi.
Haya, twende basi, kuja tukakuonyeshe.
Ako tayari. Twende basi, twende tukaone.
Haya, twende tukaone ni nini. Haya.
Nangojea kushuhudia tabasamu la mama wetu anapopata tulicho nacho. Inaenda kumsaidia sana. Hakuna tena kukohoa na pia itaokoa muda na wakati pia. Agnes, hii ni nini?
Yes. Kwa leo tunatumia hii pressure cooker. Inapika chakula na hizi function 15 ambazo unaona hapa. Unaweza ukapika chakula aina tofauti. Unaweza ukapika kuanzia nyama, ukapika mchele ya brown, ukitaka kupika githeri, zote hapa unaweza pika. Ukiwa na chakula zile uiva zikichukua wakati mrefu kama githeri, maharagwe pengine kama unapenda mboga ya maharagwe, kama unapenda kukula matumbo, chakula kama hivyo vyote ukiweka hapa vinaiva kwa haraka kabisa.
Nikipika na hii nitasomeka.
Hapana, hii pressure cooker vile imetengenezwa hapa kuko na insulation hapa katikati, so joto yote iko hapa ndani ikiinuka, hata ukiguza kifuniko hivi sele unapika huwezi chomeka. Huku kando ukiguza pia huwezi chomeka wakati tunapika. Hapa kuko na hiki kipini hapa, kiinuka tu hivyo juu inamaanisha kifuniko chako hakiwezi funguka tena.
Hiyo nyekundu.
So hata mtoto hata ang'ang'ane, hata mtoto akikuja kucheza, hii pressure cooker ikianguka haitafunguka.
Hata mtu ang'ang'ane nayo.
Inatumia pressure. Venye nimesema iko insulated, inamaanisha hapa ndani joto yote ambayo itajikusanya itabaki hapo ndani na hiyo pressure. So kuna mahali itafika kila kitu kitabaki kime balance.
Ikifika kiwango fulani iko sawa.
Ya itabaki iko sawa. Kwa hivyo itamaanisha haivuruti stima sana.
Sawa. Sasa mimi nina hamu sana ya kukula Ama unaonaje? Tuone kama tutakula mlo.
Haya. Haya, lakini kabla tupike kuko na hiki kifaa.
Hiyo ni nini?
Hii ni mita, ni mita ya kupima stima ambayo tunatumia.
Umeme.
Yeah. Tukishaiweka pale kwa moto itajiandika, utajua inatumia stima pesa ngapi, ile tunaita kilowatt hour. Sasa utajua kabisa kila kitu umetumia.
Hiyo si ni jambo zuri?
Nzuri, nzuri.
Haya, weka basi tupike.
Haya,
Agnes anaenda kupika mchuzi wa maharage ya njano. Vyema kabisa.
sasa tutaanza kupika, na kupika lazima tuanze kwa kukaanga kitunguu. Tutaongeza mafuta yetu, tutaongeza vitunguu. Na ukipika hakikisha unatumia mwiko ndio usigware. Tutaongezea kitunguu saumu chetu na tunapatia tu kitunguu saumu pengine tu dakika moja, kisionje ni kama ni kibichi. Sasa tutaweka nyanya zetu, mara hiyo hiyo unaweka maharagwe yako. So lazima uloweke maharagwe yako siku kucha, yataiva haraka haraka. Tunakoroga, tunachanganya. Sasa tutaweka chumvi ya kutosha, tutaweka tu maji kidogo. Tunataka tu maji ifunike tu maharagwe kidogo. Haya, sasa tu ni kungoja mapochopocho yetu tutayaona. Chakula chetu kimeiva. Ndio.
Aha, tayari kupika kumechukua chini ya dakika 40. Na angalia, mita ya stima inaonyesha tumetumia umeme wa thamani ya shilingi 9 tu. Tumefanya jaribio ndani ya Nairobi kujua njia rahisi ya kupika maharage ya njano. Gharama ya kupika gramu 500 za maharage kwa makaa inakuwa shilingi 36. Kupika kwa umeme inagharimu shilingi 35. Kupika kwa gesi itagharimu shilingi 34. Kupika kwa mafuta ya taa itamgharimu shilingi 25. Lakini kupika maharage kwa jiko la umeme la presha kitamgharimu shilingi 5 peke yake. Hata hivyo, si rahisi kuwa na ufanisi kwa upishi kila siku na upike maharage yenye ladha. Lazima uchemshe kisha ukarange, ambayo inapandisha gharama. Mama wetu hapa kwa kawaida anatumia kama shilingi 100 kununua kuni ya kupika maharagwe. Hata hivyo, maharage zilipikika vizuri tu kwa kutumia electric pressure cooker kwa gharama ya shilingi 10 tu. Kwa hakika ataokoa pesa nyingi zaidi kama atapika vyakula vya kuchemsha kwa njia hii ya EPC badala ya kuni. Lakini ladha halisi ni kwenye kula. Hebu tuone mchuzi una ladha gani?
Pretend the salt is enough. Sijaionja. Haya.
Tamu.
Nasikia mama iko aje?
Iko tamu kabisa.
Tamu.
Haipotezi ladha yake ukipika na pressure cooker, na haipotezi madini yake. Kwa hivyo ukikula tu bado unabaki uko na afya mzuri.
Aha, mafanikio mengine ya Shamba Shape Up. Tamu sana. Nadhani wakulima wetu wote watakuwa wamefurahia sana.
Kazi nzuri kweli, Karo.
Na sasa hadi katika shamba jingine.
Kwaheri.
Kwaherini.